Zaidi ya shilingi milioni 3 za Kitanzania zimechangwa na wanaharakati 28 ambao ni raia wa Marekani, lengo ikiwa ni kutumia fedha hizo kama mchango kwa wale wenye matatizo ya ugonjwa wa figo. Hayo yametekelezwa na wanaharakati hao mara baada ya kupanda katika mlima Kilimanjaro huku wakiwa na figo moja, hali walioelezea kwamba ni kutia hamasa kwa jamii kuweza kuona umuhimu wa uchangiaji wa figo, kwani hakuna madhara yoyote katika jambo hilo.
Fika na walipanda tarehe 4, walipandia lango letu la Lemosho. Wamesummit usiku huu, kwa hiyo na maana kwa sasa hivi kama Mungu amewajalia watakuwa sasa mlimani pale juu Uhuru, na watashuka leo leo. Wamepanda wageni 28. Miongoni mwao wapo ambao wana figo moja, wengine wako vizuri, isipokuwa tu wameitumia hii fursa kupanda mlima kuhamasisha afya ya figo, lakini pia kuhamasisha watu wengine wasaidie wale ambao wana matatizo ya figo. Wamethibitisha kwamba hata kama ana figo moja ameweza kupanda mlima. Kwa hiyo tusiwe na hofu kwamba anapotokea mtu anahitaji figo ukaogopa kwamba ukichangia basi unakufa, lakini inaonyesha kwamba wao wamekuja kudhihirisha ulimwengu kwamba unaweza ukachangia na pia ukawa na afya njema tu. Kwa hiyo ni kweli wamepanda. Ina maana kubwa kwa sababu pia watu wamekuwa wakihofu kwamba sipandi mlima na matatizo ya kiafya, lakini nategemea ni matatizo ya kiafya ya aina gani. Lakini mlima huu umekuwa ukitumika kuhamasisha mambo mengi. Kuna wengine huwa wanapanda kwa ajili ya kuhamasisha michango mbalimbali kama kuwasaidia watu wa aina mbalimbali wenye magonjwa ya HIV, na kuna wengine walipanda mwezi uliopita kwa ajili ya kuhamasisha uchangiaji wa maji salama. Kwa hiyo mlima wa Kilimanjaro wanaopanda wengi wanakuwa na maudhui. Kuna wanaopanda kawaida, lakini wengine wanakuja kikundi kwa ajili ya maudhui fulani ambao wamejiwekea kwenye vikundi vyao. Niseme wanatumia hilo pia, linatangaza hifadhi, lakini pia linahamasisha watu wengine kwamba okay, tukienda mlima Kilimanjaro kwa sababu ni mlima mrefu Afrika, tunaweza kutumia hiyo fursa kutangaza kile ambacho tunacho. Kama Watanzania kuna la kujifunza kwamba tusiwe na hofu inapotokea kusaidia. Kama una uwezo wa kusaidia kuchangia figo, basi tufanye hivyo. Lakini wametuonyesha kwamba pia tunatakiwa kupima pia afya mara kwa mara, kujua afya zetu zikoje, hasa kwa viungo ambavyo ni vya muhimu kama figo, moyo na vinginevyo.
Na siku hii kwa hifadhi ya taifa ya Kilimanjaro ina maana kubwa sana. Tumepokea wageni ambao wamepanda mlima Kilimanjaro, ni raia wa Marekani, wageni jumla 28. Na miongoni mwao, kati ya wageni hao 28, wageni takribani 8 ni wageni ambao kwenye nchi yao wanayotoka walichangia wale waliokuwa na shida ya figo. Kiutalii, tukio hili lina maana kubwa sana kwa sababu wageni hao waliopanda mlima wanataka kuionyesha dunia. Kupanda mlima ni adventure, ni swala la kiutalii ambapo linachagizwa na kuwa na watu mbalimbali ambao wamebobea kuwa na taaluma ya kuweza kukufikisha kileleni pamoja na kuwa na changamoto mbalimbali. Tunakuwa na timu ya watu ambao wanasaidia. Tunao waongoza watalii ambao wamepata mafunzo maalum kabisa ya kuhakikisha kwamba mgeni wanayemuongoza kwanza wanaangalia kwa karibu sana afya yake. Kwa hiyo hilo ni jukumu lao, lakini pia wana jukumu kubwa la kuhakikisha kwamba mgeni anafurahia safari yake kwa maana ya kutoa maelezo ya vivutio mbalimbali ambavyo viko mlima Kilimanjaro. Kwa hiyo mgeni anapopanda mlima anaona vivutio vingi sana. Kwa hiyo kazi ya waongoza watalii ni kuhakikisha kwamba wanatoa maelezo ambayo yatamfanya mgeni aweze kufurahia safari yake. Lakini pia tunao porters ambao tunawaita wagumu. Kwa hiyo hawa wanasaidia kuhakikisha kwamba safari ya mgeni, kwa mfano hawa wageni ambao wana figo moja wamepanda kupitia njia ya Lemosho ambayo ni ya kupiga kambi katika vituo vya kulala. Kwa hiyo hawa wagumu wanasaidia safari ya kuwawezesha watalii kufika kileleni. Wao ndo ambao wanawabebea vile vitu vyao vya msingi, wanabeba mizigo, wanabeba vyakula, watabeba mahema na vifaa vya kupikia na kadhalika. Kwa hiyo kwa kuwasaidia wageni kubeba vitu vyao hivi vya mahitaji muhimu, manake mgeni yeye anapanda sasa tu akiwa na vile vitu vichache tu vya kumwezesha kupata huduma, kwa mfano ya maji na vitu vichache ambavyo anahitaji wakati anatembea kupanda mlima Kilimanjaro. Kwa hiyo niseme tu kwamba hili kundi la hawa waongoza watalii, hawa mapota ambao tunaita wagumu pamoja na wapishi, Wote kwa pamoja wanafanya kazi hiyo kwa uadilifu na uweledi na kwa kuzingatia zile taaluma zao. Kwa hiyo ndio maana hawa wote katika usaidizi huo wamewawezesha hata hawa ambao wana changamoto hii ya figo wameweza kufika kileleni.
Okay, my name is Tracey Hulick. That's spelled Tracey. The last name is Hulick. I'm the founder of Kidney Donor Athletes. I created it nearly 4 years ago. And this trip was the first big community event we've ever done. We wanted to do some things before, but with COVID, we were waiting. So we've been planning this for 2 years. And so to have 22 donors together, 21 from the United States, one from Canada, to come to your beautiful country and climb this gorgeous mountain, it was very difficult and fun and a great opportunity for us to support each other in different ways and to come together to show what's possible as a donor, because I mean, just having one kidney, we all did that just fine. Two people didn't make it up, but for reasons completely unrelated to kidney donation. And it's amazing to be on this kind of beautiful place with this platform and you lovely people coming here to talk with us so we can share that you can be a living kidney donor and be healthy and climb huge mountains and have a lot of fun in the process and be with all your friends.
13 years ago, I had a friend of mine save my life in an avalanche while skiing. And as I lay at the bottom of the avalanche chute, I told him, if there's ever anything that you need, anything at all, feel free to ask.